Haleluya. Ninachotaka niseme, ninawakaribisha wote tunapoanza, ili mioyo yetu iwepo mahali hapa. Sema amina. Jana ilikuwa ni vita vikali sana, kwa sababu anga la kanda ya huku, hasa mkoa wa Simiyu, nguvu kubwa inayotawala anga ni nguvu ya kichawi na kiganga, na ina nguvu kweli, na watu wengi wamesujudia hizo nguvu, wakapandishwa vyeo, wakafanya biashara, wakaamua kutoa makafara wanavyotaka. Lakini wajue wazi kwamba kila jambo na wakati wake. Haleluya. Huu sasa ni wakati wa Mungu kupigania mkoa wa Simiyu. Jina la Bwana libarikiwe. Na unajua, nataka nikwambie tu polepole uelewe. Kumbuka wana wa Israeli walikaa utumwani zaidi ya miaka 400 na kitu. Na Mungu aliongea na mzee Ibrahim, anaitwa baba wa imani, miaka hiyo, na akamwambia uzao wako utakwenda utumwani miaka 400, kisha nitaurudisha hapa ukiwa na mali nyingi. Wakati huo Mungu anamueleza Abraham, amemtoa nchi ya Mesopotamia, nchi ya Uru ya Wakaldayo, akamleta katika nchi ya Wahivi, ya Wakanani, ya Waperisi, ambayo leo tunaona ni Israeli mashariki ya kati. Mungu wakati anaongea na Abraham, Abraham alikuwa tayari amekuwa ni mtu mzima. Wasomaji wa Biblia wanaelewa. Na akamwambia wewe utalala kwa amani, manake utafariki ukiwa chini ya mikono ya Mungu, lakini uzao wako utakwenda utumwani miaka 400. Na baadaye ilikuja kutokea matukio ya njaa, Israeli ikaenda utumwani, na kule utumwa ulikuwa ni mzito sana. Wasomaji na wafuatiliaji wa mambo ya historia wanaelewa. Leo ukienda Egypt ambayo ni Misri, kuna maparamidi mpaka leo. Yale maparamidi yamejengwa na Waisraeli. Sema amina kama unaelewa. Ilikuwa ni moja ya utumwa wa kufanyiziwa kazi nzito sana, ambao mpaka leo ni kielelezo, yale maparamidi. Sasa utumwa ule ilikuwa ni vigumu sana kibinadamu wana wa Israeli kutoka na kwenda nchi yao. Kumbuka miaka 400 ni vizazi zaidi ya 4 ambavyo wanazaliwa watoto, wanakuwa vijana, wanaoa, wanakuwa wababa, wanakuwa wababu, wanakuwa wakongwe, wanafariki. Kizazi kingine kinainuka, miaka 400. Na miaka ile 400 ilipotimia, Mungu akakumbuka agano lake na Abraham, ndipo akamtokea Musa. Na unajua historia ya Musa, sina njia ya kufundisha saizi juu ya hiyo, lakini tunaona Mungu anamtokea anamwambia, sasa nimekumbuka mateso ya wana wa Israeli ambao wanateswa hapa Misri. Nataka sasa uende kwa Farao, mwambie Farao, Mungu wa Waebrania yuasema, wape watu wangu ruhusa ili wakanitumikie. Mungu ni wa ajabu sana, ni baba wa rehema, ni mwingi wa neema, lakini hampigi mtu mpaka pale amemwelimisha na mtu yule kukataa. Sema amina kama unanielewa. Angalia lugha ya kwanza, anamtuma Musa mtumishi wake, amemtokea kule jangwani, mahali ambapo anachunga mifugo ya mkwe wake ambaye anaitwa Yethro. Tunaenda sawa? Wale wasomaji wa Biblia walewa. Anamwambia nakutuma kwa Farao sasa. Na wakati mpaka anamtuma kwa Farao, anasema amesikia kilio cha wana wa Israeli wanaomlilia Mungu. Amekumbuka agano lake ambalo alifanya na Ibrahim. Musa anashangaa, maana hajawahi kusikia hiyo kitu. Alisikia historia ya baba yao Abraham, lakini hajasikia Mungu akisema naye waziwazi. Akamwambia, kwanza unaponituma niende kwanza kwa hao Waisraeli, nikiwaeleza niwaambie wewe ni nani.
Mungu akaanza kumfundisha kwanza Musa ambaye ndio taifa lake, anamwambia mimi, nenda waambie mimi ni niko ambaye niko. Haleluya. Anaanza kujitambulisha Mungu kwamba yeye niko. Sasa niko maana yake kila wakati yeye yupo, si ndio Kiswahili kirahisi? Kwamba mimi hunikosi, mimi niko ambaye niko. Ndio maana kwa Waebrania anasema yeye ni yule jana na leo na hata milele, habadiliki. Sasa akamwambia sawa, sasa wataona namna gani kwamba niko pamoja na wewe? Akamfundisha mpaka akaelewa, akaenda kwa Israeli. Mwisho Mungu anamwambia nenda kwa Farao. Farao alikuwa muuaji. Unanielewa kunasema? Farao alikuwa nani? Ana sifa za kuua. Akamwambia na kutuma kwake. Kumbuka Musa alilelewa kwenye boma la Farao. Aliokotwa kakiwa watu wanauawa, vitoto vidogo vya kiume vilikuwa vinauawa, lakini watoto wa kike walikuwa wanaachwa hai. Kwa hiyo lengo lake lilikuwa nini? Ili utumwa uwe mzito, wanaume wasije wakasimama, likawa jeshi kubwa, wakapigana na Misri, alafu wakawa wanatawala ama wakashinda wakatoka. Sasa Musa anaelewa sheria ya Farao. Kama hajakuita wewe ukajiendea, anaweza akakumaliza. Lakini Mungu anamwambia mimi ndio nakutuma, nenda kwa Farao mwambie hivi, Mungu wa Waebrania yuasema, wape watu wangu ruhusa ili wakanitumikie. Akamwambia huyo Mungu akikataa, akamwambia wewe nenda. Akaondoka akaenda. Hey. Akamwambia alipoanza kumweleza walileta ukatili kidogo. Akaendelea akatumwa, mara Mungu anamwambia amuru mavumbi, amuru hiki, amuru hiki. Mapigo yote 10, la mwisho likawa la mauti. Sema la mwisho likawa la mauti. Kwa hiyo msiba ukatokea kwa Farao mwenyewe, wazaliwa wake wa kwanza, kwa watoto wa Farao wazaliwa wake wa kwanza, kwa wajomba wa Farao wazaliwa wa kwanza, Waisraeli wa Misri wote wazaliwa wa kwanza, mpaka wa wanyama, wa kila kitu, ilikuwa ni msiba. Ndipo Farao akasema sasa ondokeni, ondokeni, siwataki. Na mimi nataka nikwambie hivi, jana Mungu alinituma kuja kupigana vita vya ulimwengu wa roho. Juu anga lilikuwa limetawaliwa na wachawi na waganga na wana nguvu za kufanya maamuzi, lakini kutoka jana nataka nikwambie historia inakwenda kubadilika. Ngoja nikwambie, utumwa unapokuwa mzito, sikiliza, lazima mkuu wa anga apigwe, ambao anasimamiwa shetani, anasimamia watu ambao amewainua, wanaitwa waganga, wanaitwa wachawi, na wana nguvu kwa sababu walitawala anga kwa uhalali. Wengine walitoa kafara za watu, na unajua mtu anapotoa kafara za watu hamuui mtu kama unavyoona anamuua kibinadamu huyo huyo, vinginevyo atakamatwa na serikali, tapelekwa mahakamani. Watu wanauana, wanaenda kwa waganga. Mganga ni wakili wa shetani, ni agent wa shetani, anasikia sauti za mizimu ikimwongoza. Kama Sumbe hapa na watumishi wa Mungu wanaposimama anasema Mungu anasema, maana yake Roho Mtakatifu anajifunua ndani yao kusema kile ambacho Mungu anasema. Unanielewa? Na wao waganga na wachawi huwa mizimu inajifunua. Mizimu maana yake ni shetani aliyoko kuzimu. Kuna mji unaitwa kuzimu. Hizo roho nazo zinajifunua. Kama unafikiri na kutania, nenda muulize Yesu Kristo wakati ameruhusiwa kwenda kupimwa baada ya maombi ya siku 40, akachukuliwa na shetani kwenda nyikani kwenda kujaribiwa. Shetani huwa anaongea. Nataka nikwambia hivi, Mungu ni mkuu kuliko shetani. Anga limefunguliwa. Na si tu kufunguliwa, my friend, Mungu ametawala anga hili.
Ndio maana jana nilisema lile neno kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari ule wa 8. Anasema giza limekwisha kupita, nuru imekwisha kuwako. Mungu ni nuru. Na wanasaga meno, wanasema huyu mtu ni wa wapi? Waambia sikiliza, wanaposaga meno juu yangu, mimi ni mjumbe kama Musa. Wanakutana na yeye aliyeshinda mauti na kuzimu katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa hivi watumishi wa Mungu walioko kanda ya huku walipita mahali pagumu kwa sababu ile utawala wa shetani uko pale juu. Jana nilikupa mfano ya mkoa mmoja niliyopelekagwa miaka kama 6 iliyopita. Mungu ananipelekaga kwenye anga magumu ambayo shetani amemiliki. Alafu amenitengenezaje? I don't know. Lakini ninachojua Bwana anaponipa maagizo na kuambia kinaeleweka. Sema amina. Kama shetani anainuaga waganga na wanaogopwa, pia Yesu Kristo Mungu aliye hai anainua watumishi wake na lazima walete utisho kuliko wa shetani. Ngoja nikwambie, enzi ya Biblia, Agano la Kale, kulikuwapo na manabii ambao nao walikutana na hali kama hizo. Kwa nini? Yuko nabii alikuwa anaitwa Isaya nabii. Alikuwa ni nabii, lakini utumishi wake ukawa unazuiliwa. Lakini angalia, Biblia inatuambia katika Isaya sura ya 6 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema alipokufa mfalme Uzia na alimuona Bwana, mpaka akaanza kusema mimi ni mamdome michafu. Kwa nini? Anga lile lilikuwa limetawaliwa na nani? Na mfalme Uzia. Mpaka Mungu alipotengeneza njia akamuua mfalme Uzia, ndipo watumishi wakaweza kutawala, huduma zikaweza kupanuka. Na mimi nataka nikwambie hivi, ufalme wa waganga na wa kichawi Mungu amenihakikishia ameuangusha chini. Sasa yeye anatawala. Haleluya. Ndio maana jana akasema waganga na wachawi waliokuwa tishio wamgeukie Yesu Kristo, wawafuate watumishi wa Mungu aliye hai. Wakikataa wataondoka mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Na ndipo baada ya hapo utaona watu wengi uchumi wao unakaa vizuri. Utaona watu wengi wanaelewana. Utaona njia za uchumi zinaanza kufunguka. Inakuwaje? Kwa sababu Bwana ametawala. Yeye ni nuru. Mahali palipo na nuru pana maendeleo, pana mashikamanisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikakwambia tangu jana na leo nakwambia, kila aliyefika kwenye uwanja huu maisha yako yanakwenda kubadilika. Sema amina kama unanielewa. Yatabadilika tu hata kama hutaki. Kwani nani anayetakaga umaskini? Nani anayependaga asiwe na heshima? Tafuta hata mtoto anapenda awe na heshima. Akiheshimiwa ndiye utu wa mtu. Lakini shetani na maajenti wake wanapenda kudhalilisha watu. Mungu atusaidie. Mwambie mwenzako hiyo imetoka. Mwambie imetoka. Nakwambia kuzimu ina hasira. Wanatamani sio wanishike waninyonge nyonge. Yuko Yesu alikufa akafufuka. Yu hai. Yesu yu hai. Yesu si marehemu Bwana. Ndiye aliyeziumba mbingu na nchi pamoja na Mungu aliye hai. Sema amina. Sema amina Bwana. Oh. Utakuwa unaona vitu vinatokea vya ajabu. Unaona vitu vinatokea vya ajabu. Baraka zinatokea za ajabu. Vijana ambao walikuwa wameharibiwa, unaona wana kama vile wanajitiuni wenyewe, wanakaa vizuri. Unakuta wana focus maendeleo, wana focus maisha yao, tabia zao zinabadilika, wanaanza kuaminiwa na jamii. Watu waliokuwa na tabia mbaya, watoto waliokuwa wamekimbizwa na nguvu za giza, wale waliofanywa misukule ya kubeba mizigo ya watu, unaona kila kitu kinaanza kukaa vizuri. Wale waliopotezwa hawatapotezwa tena.
Wale waliouawa njia zao za uchumi wao, na kuambia hivi, njia zao zinakwenda kurudi. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana wananena kisasi, wanatamani kitokee kisasi, wanatamani mtu aumie. Sikiliza, nimeomba hakuna mtu kuumia, hakuna kisasi. Utakwenda nyumbani ukiwa salama, utarudi ukiwa salama, utakwenda nyumbani ukiwa na ushuhuda. Haleluya. Ninaomba twende hatua ya leo. Sema hatua ya leo. Ndio. Nataka nielezee kidogo juu ya upendo. Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Mungu akishapigana vita na kuteka anga, anataka kuonyesha watu wake aliowaumba yeye, bila kujali madhehebu yetu, bila kujali njia zetu. Sisi ni mali ya Mungu. Na kama ni mali ya Mungu, Mungu anapoleta ushindi na baada ya kupigana vita, sasa anajifunua kukueleza nini ama yeye ni nani na anataka nini kwa watu wake. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13, tutasoma mistari michache, mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu tutaruka tutasoma mstari wa 13 na mstari wa mwisho kabisa. Haleluya. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 4 kwa wale wanaoandika, alafu tutamalizia na mstari wa 13. Biblia inaandika, inasema maneno haya: nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha masikini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifaidii kitu. Mstari wa 4, upendo huvumilia. Upendo hufanyaje? Huvumilia. Upendo hufadhili. Upendo hauhusudu. Upendo hautakabari. Upendo haujivuni. Ule mstari wa mwisho wa 13, Biblia inasema, basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo. Na haya matatu, katika hayo lililo kuu ni upendo. Lililo kuu ni nini? Upendo. Haleluya. Tutaunganisha na kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 3. Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema hivi, watu wa Mungu: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sema amina. Nataka niongelee juu ya upendo, maana Mungu ni upendo. Mungu ni tofauti na adui shetani. Mungu hana kisasi cha haraka. Mungu, ndio maana unaona watu wengi wanaweza wakakosea, lakini bado Mungu anawavumilia, kwa sababu anajua inaweza ikafika wakati akakutana nao kwa njia moja au nyingine, wakabadilishwa maisha yao. Kwa hiyo Mungu ni upendo. Na kwa wale waliookoka, kwa wale waliomjua Mungu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakiwa na upendo ndani yao, maana upendo si ule naoongelea wa kibinadamu, ni upendo wa Mungu baada ya kumpokea Mungu ndani ya mioyo yao. Biblia inasema, wakati tunaweka msingi huu katika kitabu cha Warumi Sura ile ya 5 na ule mstari wa 5 inasema hivi: na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Kwa hiyo hapa napoongelea pendo, naongelea nguvu ya Mungu inayoweza kuingia ndani ya roho ya mtu ama ndani ya moyo wa mtu, na mtu yule hata kama ulikuwa unamjua siku zote tabia zake, lakini unajikuta tayari tabia ya Mungu inakuwa ndani yake kwa udhihirisho wa upendo wa Mungu ndani yake. Na hilo pendo la Mungu linamiminwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu wale waliompokea. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 1 mstari wa 12, pia inasema wote waliompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, sema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Tunaenda sawa? Kwa hiyo unapompokea Yesu Kristo ndani yako, upendo wa Mungu unaletwa na Roho Mtakatifu kwa kumiminwa ndani ya moyo wako. Unapokuwa kiumbe kipya, ndio maana Biblia inasema ya kale yamepita. Yanapitaje? Yanapita kwa sababu mwanzo wa maisha yako kutembea na Mungu unaanza kuona ukidhihirishwa ndani ya roho yako. Kuna kitu ni kama unapata assignment ndani ya roho yako ya upendo. Ndio maana watu wa namna hiyo, walio na upendo wa namna hiyo, kanisa likiwa na upendo namna hiyo, watumishi wa Mungu wakiwa na upendo wa namna hiyo, upendo unaondoa wengi mautini. Sema amina kama unanielewa. Upendo unaondoa wengi wapi? Angalia. Ukisoma Warumi 8 Warumi 6 hapo mstari wa 8 anasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa hiyo Mungu anakuja kumtafuta mwanadamu, haji na kiboko, haji kumpiga, alikuja kwa upendo. Mungu mwenyewe ni wa upendo wa ajabu sana. Alikuta ulimwenguni shetani amewakamata wanadamu, anawaua, na wakifa wanasema kazi ya Mungu. Wakipata ajali wakaanguka wakafa, watu wanasema kazi ya Mungu. Lakini hata siku moja huwezi kusema kazi ya shetani. Yesu, Mungu alipokuja akamleta Yesu Kristo katika mwili wa damu na nyama, hakuja kama mtata, hakuja kama mshari, alikuja akiudhihirisha upendo wa Mungu. Aliwahurumia watu wengi. Alipokutana na wagonjwa aliwaponya kwa upendo. Hakushindana kimwali, asema ninyi msipomwamini Mungu mnakufa. Hajawatishia, ila aliwaambia tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Aliwaponya watu, aliwafungua wenye shida. Anawaambia wataka kuwa mzima? Anawaambia ndio, sijapata mtu wa kunitia birikani. Akamwambia basi jitwike godoro lako nenda. Sema amina kama unanielewa. Watu wakawa wanashangaa, ni upendo wa namna gani? Huyu baba hataki hata pesa, huyu baba hataki kuhongwa, huyu baba anaonyesha upendo gani? Watu wanatoka kwenye mauti. Mungu ni pendo. Ngoja giza likishaondoka, Mungu anataka pendo lake likae kwenye mioyo ya watoto wake. Sema amina. Upendo wa Mungu ukikaa ndani yako, sikiliza, hata ukikutana na mtu mwenye mambo magumu aliyokata tamaa, utaona ndani yako upendo wa Mungu na kusukuma kumshauri. Unapomshauri bure tu, mtu anasema jamani, mtu huyu amenishauri, nilikuwa nimekata tamaa, lakini sasa hivi nasikia kama napata nguvu mpya. Ni Mungu ndani ya mtu, lakini kwa kudhihirisha upendo wa Mungu unakuta unasaidika. Sema amina kama unanielewa. Sema kama amina kama unanielewa. Watu wengi walikosa upendo, ndio maana wakafia dhambini.
Siku zote hauwezi kumhukumu mwenye dhambi kumwambia wewe unakwenda jehanamu. Anasema la, kumbe unajua naenda jehanamu. Sasa unatakaje bwana? Lakini ukimwonyesha upendo yule mtu, hata kama hajakukubalia saa hiyo, atakwenda na tafakari ya maneno hayo ambayo umemwonyesha upendo. Sema amina. Sema amina kama unanielewa. Mwambie mwenzako upendo na nguvu kama mauti. Upendo na nguvu kama nini ndugu zangu? Kama mauti. Sema hivyo. Kila mtu Mungu aliyemwokoa anataka ajae upendo wake. Na nikamwambia upendo ni nguvu ya Mungu inayoletwa na Roho Mtakatifu ndani ya roho ya mtu. Umenielewa kitu nasema? Upendo na nguvu kama nini? Soma kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Sio kila watu wanasomaga sana hizi, lakini ngoja leo tusome kwa sababu tunajifunza jambo hili. Kitabu Wimbo Ulio Bora, ukipita kitabu cha Zaburi unaenda Mithali, ukitoka Mithali unaenda Mhubiri, ukitoka Mhubiri ndio unaenda Wimbo Ulio Bora kabla ya kufika kwa Isaya. Haleluya. Moyo wangu una furaha, sijui kama na wewe una furaha kama mimi. Sema amina. Haleluya. Wimbo Ulio Bora sura ya 8 na mstari wa 6. Nasema hivi, nitie kama muhuri moyoni mwako. Si ndio eh? Nitie kama muhuri wapi? Moyoni mwako. Maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kama ahera. Mwako wake ni mwako wa moto, na miali yake ni miali ya Yahu. Angalia, anasema upendo una nguvu kama nini? Kama mauti. Ngoja nikwambie jambo moja. Mwaka juzi nilipata neema ya kwenda Ulaya. Nikafikia taifa la Ujerumani. Kuna mtu kipindi hicho cha corona, kipindi kile ambacho watu walikuwa hawaruhusiwi hata kusafiri, lakini Mungu akanipa kibali cha kusafiri. Nikaenda embassy ya Ujerumani, nikaomba nipate visa. Wakaniuliza uliza maswali, wakaniambia sasa wewe unakwenda wapi na wakati unaona kuna garanti nyingi na watu hawataki kutembea kwa sababu ya corona. Nikamwambia nakwenda kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, kuna jambo Mungu anataka niende. Kwa hiyo nikajiweka wazi. Baada ya interview ile nikapata visa, nikaenda Ujerumani. Sasa kwa kufupisha, nimefika, wenyeji wangu wakanipokea, bishop mmoja akanipokea, walionialika, na yule bishop alipona ugonjwa wa corona. Wenzetu wale si kama sisi, wenzetu wana maendeleo ya hali ya juu. Yule mtumishi wa Mungu ambaye ni askofu alishikwa na corona. Aliposhikwa na corona ikafikia kiwango kile cha juu ambacho hatakiwi mume wake, ndugu zake, watoto wake amkaribie. Kwa hiyo madaktari wanasema huyu ana masaa 3 alafu anakufa. Wenzetu huwa hawakani, wako wazi madaktari wasema ana masaa 3 ya kufa, maana hali yake ilikuwa inafika pabaya sana. Akiwa kitandani wanangojea masaa 3 alafu madaktari waende wakiwa wamevaa ili kwenda kutoa ule mwili, maana wanajua atakufa. Yeye akiwa amekata tamaa, akasikia moyoni mwake, akaambiwa chukua simu, tafuta kwenye mtandao wa Instagram ama YouTube. Alipofungua akawa anaenda mara ya kwanza, akafungua namna hii, akakutana na Bishop Sumbe, akakutana na kitu kinachoitwa Agano la Mauti. Agano la Mauti nilifundisha 2021. Alipokuwa anafungua namna hii, amejilaza hapo, amechoka, maneno mengine kama yanampita, akaambiwa sikiliza hii kitu, akawa anasikia. Wakati nimefanya introduction ile la hilo somo, na apoendelea akasikia, akaambiwa sukuma mbele, akaendelea kusukuma mbele ili kufikia kwenye maombezi. Akafikia kwenye maombezi.
Wakati amefikia kwenye maombezi, anasema nguvu ya Mungu ilimshukia pale kitandani, akajikuta akaanguka chini pu. Alipoanguka chini akapoteza fahamu. Kuja kupata ufahamu, anasikia sauti inamwambia nimekuponya. Na nielewa kitu nasema? Nataka kuonyesha upendo wa Mungu ulivyo wa ajabu, hata unapita akili za wanadamu. Yule mtu akaponywa. Sasa wandugu, madaktari ndugu zake wanazuiliwa kumuona, daktari anangojea masaa 3 afe. Yule mama akajikunguta huko, na ni mtumishi wa Mungu, akasimama. Ile kusimama anaanza kumwambia Yesu asante, anapiga kelele Yesu asante, anazunguka kwenye chumba, Yesu asante kwa kuniponya na corona, Yesu asante, anazunguka. Watu wakashtuka, wakasema mtu anapiga kelele. Anasema hakuna kupiga kelele, labda mwingine yuko kule, hiyo labda ni mauti tu. Mauti ikafungua mlango, ikatoka na uzima. Unanielewa kitu nasema? Sasa hayo walitutumia kwenye klipu, tulikaa nao muda mrefu. Mwisho Mungu akanipa kibali, akaniambia nimefanya njia hii ili wewe kwenda Ulaya, iwe ushuhuda. Kwani nilipofika Ulaya, nisikilize sasa. Nilipofika Ulaya, maana wale watumishi walikuja kanisani kwangu zaidi ya mara 2, wakatoa na ushuhuda. Ukifuatilia unaweza ukaona. Nilipokwenda Ujerumani, nikiwa Ujerumani, kwa hiyo wakafurahia. Wasema, sasa Bishop, kwa kuwa umekuja hapa tena tumekuona wazi wazi. Wanabaki kulia, wasema Mungu akubariki sana. Sasa siku moja wanaambia sisi tumeona tukupe nyumba Ulaya. Mnipe nyumba eh. Nikasema Mungu kaa mbinguni usije duniani wakakuletea umbea baba. Tusaidie ukiwa huko huko. Nikafurahi. Lakini Bwana akaniambia baadaye, akaniambia sio saa ya kuja kupokea, maana wataona kama ni kama wewe ndio na nguvu hizo na sio mimi Mungu. Nikamwambia jamani, mimi naomba nisipokee nyumba. Jambo zuri, Mungu awabariki, ni sadaka yenu, lakini wakati nikija na mke wangu tutajipanga. Mungu akanipa hekima, tutajipanga kuja kupokea, nisiwezi kupokea mwenyewe. Wakakubali, lakini kwa Mungu anataka hiyo jambo lisitokee hapa. Sema amina. Sasa ninachotaka nikwambie ni hichi. Nikawa na furaha, na mimi na furaha kumuona mtu aliyeponywa. Kwa tukaenda kanisani, nikawa baraka, na makanisa yalikuwa makanisa kama matatu. Naenda kuhudumu kanisa hii, naenda kuhudumu kanisa hii. Siku moja akanipeleka kwenye maduka. Wenzetu wamepangilia vitu vyao. Kama ni maduka tu yanayouza vifaa labda vya nguo na nini, ni maeneo tofauti. Kama ni maduka yaliyouza vifaa vya umeme ni tofauti, utatoka nje ya mji, maeneo tofauti tofauti, hayachanganywi changanywi. Sasa tukaenda kununua, tukaangalia pale sehemu wanauza vitu, wakaniambia Bishop, na hebu chagua viatu, iwe ni nguo, wewe chagua, iwe ni suti. Nikamwambia asante. Tukawa tunachagua, naangalia ipi nzuri, naangalia ipi nzuri. Sasa tuko kwenye duka la Wajerumani. Moyo wangu nikasema hivi, nimeenda kanisani, nimekuta wazungu wako wachache kanisani, wasiozidi watatu wanne. Waafrika wamejaa, tena wenye asili ya kutoka Afrika. Wengine wametoka Zambia, wengine wametokea Nigeria, wengine moja moja Tanzania, wengine Kenya. Nikamwambia Mungu, hata kama hawa wenzetu wanao asili ya toka Afrika wamepata uraia wa Ujerumani, ina maana hawa wazungu ambao ndio wakaji wa hapa na waona wako watatu wanne kwenye kanisa, kwani wasijai hili kanisa? Mungu akaniambia ukiniamini nitafanya kazi pamoja na wewe. Nikamwambia Mungu, mimi nakuamini. Sasa mimi nikasahau. Tumemaliza huduma, kesho yake tulikuwa tunapumzika. Alafu siku inayofuata ilikuwa Jumamosi. Kaambia sasa twende dukani. Tukaenda madukani. Tukaenda maduka ya huko ni makubwa. Tukaingia maduka ya Wajerumani, wako kama watatu wanne wanauza maduka yao. Kwa hiyo mimi nikachagua kiatu nikavaa, nikachagua suti, nikachagua begi, nikachagua haya.
Baadaye nikasikia Mungu akaniambia acha hiyo kazi, mfuate yule mtu counter. Nikamwona mke wake, mke wa yule mzaduka na watoto wake na mume wake. Nikawafuata. Sasa wenyeji wangu wale watumishi naye wananifuata. Wanaambia alikuwa unataka, wao wanafikiri labda mimi nataka kulipa vitu ambavyo ilikuwa najaribisha. Nikamwambia we ngoja tu. Wakanifuata hapo. Nikawasemesha wale Wajerumani. Nikamwambia unajua Mungu anawapenda? Wakasema tunaamini Mungu anatupenda. Sasa yule mama akawa makini kuniangalia. Mungu akaniambia toa pochi yako. Nikatoa pochi. Nilipotoa pochi, nimeshuhudia hata kwenye mtandao. Nifuatilie utaona. Nilipotoa pochi, Mungu ananiambia toa zile dola. Sasa karibu nikatae, naambia Mungu, dola zenyewe ndio hizi nazibabaisha huku. Sasa tena Mungu anaweza kukupima kamoyo kako. Lengo lake sio anazitaka hizo, lengo lake anataka moyo. Sema moyo. Nikatoa dola. Sasa nilipotoa, nilikuwa nazo nyingi. Nilienda Ujerumani, niwaambia viongozi wangu na mke wangu, nikamwambia mimi naenda. Wakienda kukataa injili yangu, wakikataa injili, maana watu siku hizi wana injili zao. Nikamwambia wakikataa hii ya wokovu, narudi napanda ndege na kuja Afrika. Siwezi kwenda kuharibiwa wokovu wangu kwa sababu ya baraka au kwa sababu gani. Kwa hiyo nilikuwa na dola zangu ziko, nimeweka akiba. Unaenda kwa watu ambao huwajui, lakini umealikwa. Hata kama Mungu amewatendea miujiza, wakikupa masharti mengine utakubali kwa sababu uko nje ya watu? Kaambia hakuna. Sio Sumbe. Sumbe hakubaliani naye. Kwa sababu Mungu ameniokota kutoka mbali. Sema amina. Sitamdhalilisha Mungu wangu, ila Mungu atawadhalilisha maadui zangu. Haleluya. Na nikikaa na wewe, maadui zako watadhalilishwa hata kama walikuwa na nguvu kiasi gani. Nikatoa zile dola. Mungu ananiambia mtupie huyu mwanamke dola. Sasa wao wanapoona Mwafrika wanaona Mwafrika ni maisha ya duni sana. Nikatoa, akaniambia hii ya nini? Nikamwambia nakubariki wewe. Ha, akashangaa wakaitana. Nikatoa, nikaanza kutoa zile dola. Nikatoa dola moja. Na unajua kuna dola moja? Ehe, unatoa. Mungu ananiambia toa dola 10. Nikatoa ile dola inaandikwa 10. Toa dola 20, nikatoa. Hii 50 na 100 nimezibana. Mungu ananiambia toa na hizo za 100. Naendelea kutoa. Mungu atusaidie. Nikarusha ya 50. Mama akachangamka, nikarusha tena ya 50. Nikarusha ya 100. Nikarusha tena ya 100. Unajua wakaja wote hapo wanashangaa. Nikamwambia nakubariki wewe. Wakaniangalia kwa jicho la tofauti sana. Unanibariki? Yes, I bless you. Nikarusha karibu dola 2000 naopa, natupa, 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 natupa. Unajua baadaye akaniambia, oh, stop please man of God. Yule mama akapiga magoti akasema haijawahi kutokea, sijaona. Akasema kweli wewe ni mtumishi wa Mungu. Nikamwambia basi Mungu amewabariki. Nikaondoka. Nikabeba viatu vyangu vile mtumishi wa Mungu ndio kwa nao wakalipa, mimi nikaondoka zangu. Wakanifuata nje kwenye gari tukaondoka. Na wakaniambia bibi, nikamwambia Mungu ndio ameniamuru nifanye hivi. Sikiliza nikwambie, ibada ya kesho yake wakaja wazungu wengi zaidi ya 40. Sema amina. Mpe Yesu makofi Bwana. Na nikasema moyoni, Mungu leo nipe neema, leo nitawawekea wazungu mikono na waokoke. Hata kama hujaniruhusu Mungu, leo naomba nivunje katiba ya mbinguni. Mimi naombeaga tu Afrika, wazungu hawataki. Nikamwambia Mungu nipe hii favor. Saa ingine ni mwili tu. Sema amina kama unanielewa. Nakwambia wakaja zaidi ya 40.
Kanisa watu wakashangaa. Yule bishop na mtumishi wa Mungu na mume wake wakawa wanalia. Wasema haijawahi kutokea. Wanakujaga moja moja. Na wakaja wasema sisi tunamtaka Mungu. Kumbe Mungu anaweza kabariki hata Waafrika. Nikamwambia mimi nimebarikiwa, mimi sio maskini. Ngoja, watu kwenye hela wasemagi. Wakibarikiwa hata watumishi si wako hapa, lakini sio hawa, nafikiri wale ambao hawajaja. Sio hawa. Wale ambao hawajaja. Hawasemagi, wanajikausha, wanataka tu wao wahudumiwe, lakini sio nyie nimesema, Ni wale wengine. Hawasemi. Ikifika saa ya hela wataka wao wahudumiwe. Mimi nimeenda Ujerumani na mwaka jana nimepata nafasi ya kwenda Marekani zaidi ya mara mbili. Nikaenda zaidi ya majimbo 8. Nataka niwaambie hivi, Mungu anaweza kumbariki mtu kama moyo wako ni safi. Mungu atatembea pamoja na roho yako. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana gharama zake ni kubwa. Sema gharama zake ni kubwa. Wale watu nikamwambia, cha kwanza, kwa kuwa mmekuja mnamtaka Mungu, unajua nikawaongoza sala ya toba. Nikasema Mungu asante, na Mungu atafanya kwenye maisha yako. Mungu atafanya kwenye maisha yenu, watumishi wa Mungu. Mungu hawezi kukuaibisha, hakuniaibisha. Nikawaambia mimi mnavyoniona hapa, nina ujumbe Mungu amenituma. Sijaja Ulaya kama mtu ambaye anataka kwenda kushangaa majengo ya Ulaya. Mimi nimekuja hapa kwa sababu Mungu ameniruhusu na nina ujumbe kwa ajili ya watu walioko Ulaya. Nilipoenda Marekani nikasema hivi, nikamwambia mimi sijaja hapa kutafuta hela. Nilikataa, na ni kweli Sumbe unayemuona hapa amebarikiwa. Sema amina kama unanielewa. Mungu ndiye anayebariki watu, lakini haikuanza na baraka, ilianza na moyo wangu kumtaka Mungu. Mtakeni Mungu na nguvu zake, wana wa Mungu. Nilimtaka Mungu, nikampenda Mungu bure moyoni mwangu, sikutaka kitu chochote, nikamtaka rohoni mwangu, nikamwambia Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, nakutaka kwenye maisha yangu. Watu wanatakaga vitu vya Mungu, hawamtaki mwenye vitu. Ndio shida iliyopo. Na wakivipata wanamwacha Mungu. Mungu sio namna hiyo. Ndio maana watumishi wa kweli wanapita muda mrefu kabla Mungu hajaanza kuwabariki. Kwa nini? Anahangaika kuangalia moyo. Nimemwambia Mungu, wewe nitengeneze unavyotaka, sitaki nikupe masharti. Naomba unitengeneze unavyotaka. Moyo wangu nauweka kwako, ndio ulioumba. Unaujua tamaa yake, unaujua uzuri wake, unaujua tabia yake. Nitengeneze Bwana. Mungu anafuataga cha kwanza moyo. Moyo. Mungu hafuati maombi ambayo unalalama tu, Mungu nisaidie hii, Mungu fanya muujiza. Hayo ni mahitaji. Mungu anaangalia moyo. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Mungu haanzi na kukupa utajiri, my friend. Mungu haanzi kukupa watu wengi kanisani, watumishi wa Mungu. Mungu haanzi kukupa magari na nyumba nzuri. Mungu anaanza kukupa vipawa na karama na huduma na kibali. Wengi wetu tunataka tupate hata vyombo kama hivi ndio ujulikane ni mhubiri. Mungu hayuko huko. Mungu anaangalia moyo. Huu moyo naye nipendeza ni wa namna gani? Hata usumbua ule moyo, hata ucheki ule moyo. Akiona huu moyo labda unataka hiki, unakuta huu moyo namtaka Mungu. Anaangalia moyo. Mungu akiridhika na moyo wa mtu, roho ya mtu ikawa safi mbele zake, Mungu akaangalia hahitaji kitu kingine, ni yeye tu, moyo wake. Ndipo Mungu anaanza kusemesha ule moyo, anaanza kusemesha ile roho. Mungu anaanza kuja na nguvu ya upendo ndani ya huyo mwanadamu. Na ile nguvu ya upendo nataka nikuhakikishie, Mungu akianza kuja na nguvu ya upendo ndani ya moyo wa mwanadamu, wachawi hawawezi, hata kama wamejipanga hapa mpaka na mwigumbi, hawawezi kukukaribia, maana Mungu aliye roho yuko ndani ya roho yako. Yeye ni chemchemu ya uzima. Unanielewa kitu nasema?
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema linda sana roho yako kuliko vyote ulindavyo, maana ndani ya moyo wako ndipo vitokavyo chemchemi ya uzima, na uzima wa milele ndio huu wa kujua Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mungu anapokuja ndani ya moyo haji kwa sababu anataka akupe mali, never ever. Mungu anakuja ndani ya moyo kwanza aone uweza wako, aone uweza wake, analeta uweza wake ndani ya roho yako. Uweza gani? Anaanza kuleta njia ya maono. Yeye ndio anakupangia, sio unampangia. Maana anaujua moyo. Anaweza kaleta ndani yako kipawa fulani, kipaji fulani, karama fulani, huduma fulani. Alafu anapokupa anaangalia hiyo huduma, hiyo karama, hicho kipawa utajivuna nacho. Anaweza akakuruhusu watu wawili watatu wakapona kama ni mtumishi wa Mungu. Anaweza kukuruhusu wawili watatu kama ni kipawa cha kupata utajiri. Wewe uliye mtakatifu, Bwana anasema nitakupa nguvu za kupata utajiri. Unaona anaachilia ile nguvu kidogo, ukawa mfanyabiashara ukatoka nje ya nchi, na ukileta mzigo watu wanakukimbilia. Alafu anaangalia, je, unabaki na yeye au unabaki kukimbilia mali? Akiona hata kama hizo mali amekupa, unarudi kwenye miguu yake kwenda kumshukuru na kumwambia ni wewe umefanya hii njia Bwana, mimi sikujua kama unaweza kutengeneza njia. Na Mungu naye anaitika anasema, naam, mimi nafanya njia hata jangwani, nafanya njia mahali hakuna njia. Ndipo Mungu anaanza kukupanua, huku anakuwa na tahadhari kuangalia moyo wako, unaweza ukakengeuka au unaweza ukaendelea kumwamini Mungu au. Maana watu wengi wanapobarikiwa wanamwacha Mungu. Wanapobarikiwa wanakuwa wanajiinua, wanataka kutembea kama matofali ya Tanga, wanakwenda namna hii, wanataka wajulikane, wawe na mabodyguard 20,000. Kwa nini? Ni mtu mkuu sana wa Mungu. Sikiliza, Roho Mtakatifu ndani ya mtu ni mkuu sana kuliko wewe, anaweza akakulinda usiku na mchana. Sema amina. Haleluya, haleluya Bwana. Ilipotokea namna hiyo, mafrimasoni wa Ujerumani wakakasirika. Sema huyu amekuja kuharibu watu wetu. Wakakasirika. Unajua kilichotokea? Mungu anataka kuona moyo. Saa hiyo nimepelekwa zile hoteli za 5 star. Unajua hoteli za 5 star mwanangu? Oh. Kuna raha dunia hii jamani. Ya. Nikamwambia Mungu, mimi nilibebaga maiti ya baba yangu, kumbe bado una fursa nzuri namna hii. Nimekaa unapelekwa hoteli ya nyota 5, nalala huko, nasema jamani, napiga picha kijiji nilikotoka. Namwambia Mungu, kaa mbinguni usije duniani huku, tuhudumie ukiwa huko huko Baba. Baada ya muda watu walifunguliwa, watu wakamfurahia Mungu. Siku ya kusafiri, Mungu anaambia hakuna kusafiri. Sikiliza, nimekatiwa tiketi ya kwenda na kurudi, tena daraja la kwanza wanaita business class ya ndege hizi kubwa, makela hayo yapita juu. Unakaa masaa 9 kutoka Dar es Salaam kwenda Amsterdam, Uholanzi, masaa 9. Alafu toke Uholanzi unakwenda Ujerumani masaa 2. Alafu nimekatiwa, unakaa kile kiti peke yako, unazunguruka tu saa yote, unahudumiwa hapo, unaweza ukajisahau. Ndio maana ndugu zetu wengi wameendaga Ulaya na Amerika wakazamia huko. Nikaambia katu, mimi ni Mtanzania, Mungu ameniita Tanzania, nitakuja kuwahudumia na kurudi. Mimi siwezi kusaliti wito wangu. Wewe fikiri nchi imekupa passport, simekuamini. Umepeleka taarifa zako, umezaliwa wapi, kijiji gani, wapi, mtaa gani, nani anakujua, bebe bebe bebe. Alafu umeaminiwa na serikali. Kupewa passport ni kuaminiwa kama raia mwema. Alafu unakwenda Ulaya unazama.
Si bora usingezaliwa. Unaiebisha nchi yako. Historia inakuja kusomeka kwamba ulizamiaga hata kama ni kizazi cha ngapi. Kaambia mimi siwezi. Siwezi. Talala huku, nikirudi nyumbani naenda kulala nyumbani kwangu. Na alafu natembea na Mungu basi. Sema amina. Mungu hawezi kumpa mtu kitu ambacho anageuka kesho. Utapimwa kwa kila njia. Hebu sema amina kama unanielewa. Haleluya. Kwa kufupisha, Mungu akaniambia sasa kumbuka kesho yake ndio naenda usiku, ananiambia hautaweza kusafiri. Nikaamka, unajua Mungu akikusemesha, ambia hutasafiri. Tiketi ya ndege ile kwenda na kurudi business class daraja la kwanza milioni 15 za Kitanzania zimelipwa milioni 10 na naambia Mungu, si wewe ndio unapigana vita? Nani anazuia? Bwana kaniambia kuna vita. Vita vimepangwa hapa Ujerumani, uwanja wa ndege, vita vimepangwa Uholanzi, Amsterdam uwanja, vita vimepangwa unapokwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo tulia. Mungu akikwambia tulia, wewe acha kisebusebu asema takemea kwa jina la Yesu, utakufa. Takemea eh? Jaribu uone. Mbingu inataka kukufundisha nidhamu. Wanasema Mungu njoo pigana kwa jina la Yesu. Mungu amekuwa nani? Amekuwa messenger wako. Kwamba baba njoo hapa. Watu wanamrugu tu, hawataki mapenzi ya Mungu, wanataka saa yote baba katika jina la Yesu. Baba njoo hapa, njoo bariki. Amekwambia njoo bariki. Wangapi wanaelewa kitu nasema? Na kufundisha upendo na nidhamu ya Mungu aliye hai. Maana maisha yako yamekwenda kubadilika. Na utakapoinuliwa huko, iwe ni kijijini, iwe ni shambani, usije ukakengeuka. Mwangalie Mungu, maana Mungu akishaanza kukuinua na kukubariki, kuna watu nyuma wengi wanakuangalia wewe kama sample, kama mfano. Watu watamjia Mungu kwa ajili yako. Kwa nilichofanya, nikanyanyua simu, nikawapigia wenyeji wangu. Nikamwambia jamani, saa hiyo ni saa 8 usiku. Na kesho yake asubuhi natakiwa kupeleka uwanja wa ndege. Nianza kuruka kuja kurudi Afrika. Nikamwambia kuna jambo fulani Mungu ananisemesha hapa. Hebu ombeni. Na wao wakaomba. Na Mungu akamsemesha yule mtumishi akamwambia hata kwenda leo. Asubuhi wakaja wakanichukua. Akamwambia kwa sababu umeahirishwa safari, basi twende nyumbani ukajua na nyumbani. Akamwambia ya twende, tukaondoka. Nikawa kama naambia Mungu, sasa itakuwaje? Watu waje waingie tiketi nyingine. Hata kama wamenibariki hizi kule Ujerumani wanatumia pesa inaitwa euro. Hata kama wamenibariki na hizi euro, sasa si ningeenda kuringaringa nyumbani kidogo, nienda na mama msapu, nipeleke na zawadi watoto. Sasa je, ukatia tena tiketi jamani? Sema amina. Sema amina. Mwisho nataka nikwambie, ilipofika jioni Mungu akaniambia hata kwenda kutembea tu hapa mjini, kuzunguka usitoke, kaa hapa ndani. Kwa nikakaa kwa watumishi na ngojea tu jioni nipelekwe hotelini. Kilichotokea, imefika by saa 6 ya Ujerumani, ambao huko ni kama saa 8, saa 8 na point. Akapigiwa simu. Wenzetu kule wako wazi. Akapigiwa simu. Wale watu ni Wajerumani, wanaongea Kijerumani, na mimi nimekaa hapo kwenye meza yao nakula matunda. Wanauliza, wanasema Bishop Sumbe, nasikia tu Sumbe, lakini wanaongea Kijerumani. Bishop Sumbe ameenda. Yule mtumishi naye akamwambia, yeye ameshaenda, amepita na wapi? Si tuko uwanja wa ndege hatujamuona, amepita na wapi? Wanamueleza Kijerumani. Anaambia yeye ameshaenda, amepita wapi? Anambia nyinyi ni akina nani? Anasema sisi ni Freemason. Umeelewa kitu nasema?
Wanajitambulisha wazi, wanamtafuta Sumbe, ameharibu vitu vyao, sasa wanamtegea uwanja wa ndege wafanye wanachotaka. Sikiliza, unafikiri watanifanyia kibinadamu? Mna maaskari kule, kuna ulinzi wa hali ya juu. Maana yake wamekaa kwenye ulimwengu wao wa roho. Wanaweza akakupiga hata na jini, wanaweza kukupiga hata na mateso fulani ukavunjika. Usifikiri watakuvamia tu kama jambazi anakuvamia, never ever. Wanakupiga na nguvu zao za kuzimu. Na mimi nataka nikwambie, Mungu alinishindia huko kwa kina Hitler ile mitihani, wewe unakwenda kushindiwa na hakuna silaha yote itakaye kukaribia. Kiongozi wako anaposhinda vita akapewa kibali cha kwenda juu, ndipo na watoto wake wanaweza wakashinda wakaenda kiwango cha juu. Sema amina kama unanielewa. Kiongozi wako wa kiroho akishindwa mitihani yake, watoto wake usifikiri watapasi, lazima watakuwa wana shida katikati, maana hawajupasi. Hiyo ndio kanuni ya kibiblia. Sema amina kama unanielewa. Nikasikia wale watumishi wanaongea wao, wasema hawa watu wajinga sana. Nikamwambia Bishop, kuna nini? Asema wajinga sana. Nini? Ni mafini sana wananipigia simu eti kumbe walikuwa wanakutafuta kule, ndio maana Mungu amekuzuia. Oh, nikamwambia Baba asante. Asante Bwana kwa kunilinda. Kamaonyesha Mungu moyo wangu ninavyotii. Asante kwa kunilinda. Tumemaliza kuongea, wakaniambia basi wacha tupate chakula. Wakaniletea tena matunda na kula kula hapo. Ghafla akaja mtu mmoja, Mjerumani mmoja, anakuja kugonga, anahema. Nini? Akasema tangu jana niliamriwa nilete pesa kwa yule mtumishi aliyekuwa anahubiri kwa mkutano, lakini nilikuwa nashindana, nimeona kama nakufa, nimeona kama nakufa. Sasa kama ameenda nisaidieni, maana nitajua ameshaenda, lakini nimeshindana hiyo hali, nitafanya nini? Maana naona nakufa. Na amebeba hela kwenye mfuko hivi. Hela. Unajua hela wewe? Hela. Ameamuriwa, Mungu anajua nimekanseliwa na yeye safari, kwa hiyo zikaletwa hela zingine kwa ajili ya kukata ticket. Unajua sijaenda kukaa economy, nikaenda kukaa tena business class, zinalipwa Bwana. Sema amina. Oh! Mungu akikuheshimisha, nataka nikwambie hata kama maadui zako hawataki, watakupigia saluti, watakupigia saluti. Ngoja niseme jambo hili. Watumishi, kiwango kingine kinakwenda kutokea kwenu. Na ninachotaka niwaombe, mpendeni Mungu kutoka rohoni mwenu. Wacha kuangalia historia, wangapi walioshindwa, maaskofu wangapi walishindwa, mitume wangapi walishindwa. Lakini nataka nikwambie, tengeneza roho yako na Mungu. Na Mungu akitokezea, hata kama akitokezea akafanya maajabu, moyo wako hata kama watu wanazungumza, wewe rudi kwa Mungu kulala chini. Mwambie ni wewe Bwana ndio uliotenda, wewe Bwana ndio uliyetenda. Mungu anapendezwa na moyo wa namna hiyo. Ukija kutoka unasikia nakwambia, nimekuongezea kiwango kingine, nimekuongezea kiwango, ninaona viwango vinakwenda kuongezewa. Sema amina. Maana kuna watu wengine mmekaa kwenye aibu muda mrefu, maadui waliwashusha muda mrefu. Makanisa yenu si kwamba hamna ujumbe, mna ujumbe wa Mungu, na mnapohubiri mnaona kabisa Mungu ana flow pamoja na neno lake, lakini unaona matokeo madogo. Kwa nini? Anga lilikamatwa, anga limeshaachiliwa. Kwa kuwa anga limeachiliwa, nataka niwaombe jambo moja. Wapendeni watu, msiwe na makundi ndani ya kanisa. Hata wale ambao hana sadaka ya kukupa, yule ambaye ni wa mwisho kabisa, wapendeni. Kwenye kanisa kusiwepo na mgawanyiko. Usione huyu ni mkubwa, huyu ni anafaa. Wote waone kama Kristo anavyowaona. Wapendeni, wahurumieni, wasikilizeni, waombeeni, wajalini. Mtaona tu hao ambao watu wengine wanawadharau, hao ndio wanaomba kuliko mtu ambaye ana kitu. Analia mbele za Mungu, akiona mtumishi anamjali, hana ubaguzi ndani ya huduma, hana ubaguzi ndani ya kanisa. Utaona wale ambao hawana kitu. Biblia inasema vile vidhaifu, vile viungo vidhaniwavyo havina heshima, Biblia inasema inawapa heshima zaidi.
Na mtu akigundua kwamba unawaheshimu, utaona wale wa mama, wale wa baba, wale vijana ambao hawana mbele wala nyuma, wanamngojea Mungu. Utaona wanalia usiku kucha, wanaomba, wanamtakia mchungaji mema, wanamwambia Mungu, mlinde mtumishi wako, mlinde. Baada ya muda unaona vipawa vinaongezeka kanisani, vipaji vinaongezeka kanisani. Mungu anafanya njia mahali hakuna njia. Ninaona Mungu anaenda kuwafufua, aibu inaenda kuondoka kwa sababu mmeitiwa roho za watu. Ninaomba kutoka sasa, inapokwenda kutokea, mioyo yenu msiangalie mali, muangalie Mungu anayeweza kukuletea mali. Mpe Yesu makofi kama unanielewa. Leo ni siku ya ajabu sana, siku ya ajabu sana. Nataka niseme kwa unyenyekevu mkubwa. Nataka niseme kwa unyenyekevu mkubwa. Nakufundisha upendo wa Mungu. Mungu ni upendo. Kama hujaokoka, kabla sijaanza maombi, unaweza ukawa ulikuwa ni Mkristo lakini ulimempoteza Kristo. Imani yako iliyokuwa umesimama na Kristo kama Bwana na Mwokozi, kwa sababu ya mapito ukajikuta umemwacha Kristo. Kwa hiyo kama unataka kumrudia Yesu Kristo, uwanja uko wazi. Na kama hujaokoka, ndio maana unaona hapa sijahubiri dini ya mtu fulani, sijaibisha dhehebu la mtu fulani. Kila mtu na dhehebu lake linastahili, linafaa. Lakini tunachomtaka Mungu ndani ya madhehebu yetu ni Mungu kuwepo pamoja na sisi. Ni Mungu pamoja na sisi. Mungu asipokuwa pamoja na sisi, madhehebu yetu hayawezi kutusaidia. Hayawezi kutusaidia. Mungu aliyetuumba ndio anaweza kutusaidia. Kama hujaokoka, nataka wakati nasema hivi uje hapa, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi. Watu wanaendaga kwa waganga wanajificha na wengine hawajifichi. Sembuse Mungu aliyeumba mbingu na nchi ninayemhubiri. Njoo umpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi. Wala shetani asizuie moyo wako kuambiwa kwamba unaenda kubadilisha dini. Watu wanaambiwa unaenda kubadilisha dini, unaenda kubeba misalaba mingapi? Sikiliza neno la Mungu, kama alijasema unabadilisha misalaba, Biblia inasema Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Mungu ndiyo Mwokozi. Yesu ndiyo Mwokozi. Mungu anafungua njia ili umpokee. Hautakuwa jinsi ulivyokuwa. Hata mimi nilihubiriwa na Mungu akanisaidia. Niliunganishwa, nikatubu dhambi zangu. Kiziungama dhambi zako, Mungu asema yeye ni mwaminifu na wa haki, hata anatusamehe kabisa. Mungu amefungua mlango huu kwa ajili ya upendo wake. Ndio maana hajaja kukudhalilisha. Njooni ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, Mungu anasema nami nitawapumzisha. Nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Maneno hayo dini haiwezi kuahidi, ni Mungu ndio anayeahidi. Kwa hiyo njoo dada yangu, njoo kaka yangu, njoo baba yangu, njoo mdogo wangu, njoo mpokee Yesu Kristo. Haijalishi maisha yako yamepitia wapi, haijalishi, haijalishi. Haijalishi watu wamekupa kibali kiasi gani na watu wamekukataa kiasi gani. Haijalishi umepitishwa kwenye mikosi kiasi gani na watu wakakupa majina kwamba wewe hufai. Haijalishi. Njoo anza na Yesu. Njoo anza na Yesu, hautaibika. Njoo na kusubiri, njoo na kusubiri. Kabla hatujaanza kuomba, njoo na kusubiri. Leo ni siku maalum sana. Leo ni siku maalum sana. Ndio maana Mungu anaambia ongoza watoto wangu sala ya toba, maana kuna watu nimewaleta hapa. Na baada ya hapo Mungu anataka akubariki. Na Mungu akikubariki hakuna atakaye kulaani, hata kama ulikuwa umelaaniwa. Mungu ameniita kwa ajili ya kujenga maboma. Nataka niseme Mungu anaangalia roho yako, lakini sisi tunaweza kaangalia uso wako. Mungu anaangalia roho yako. Ikiwa umefanya maamuzi ya kutoka rohoni mwako, shika kifua chako namna hii, mahali moyo wako ulipo. Moyo wako uko mpande wa kifua chako, upande wa kushoto ndio moyo wako ulipo. Sema maneno haya kwa sauti kubwa, maana ningeweza kukuandikia ukakiri mwenyewe. Biblia inasema ukimkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako utaokoka. Kwa kinywa mtu ukiri na kwa moyo mtu huamini hata kupata wokovu. Sio kupata dini mpya, kupata wokovu. Pata wokovu. Sema maneno haya Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti ya moyo wako wa maamuzi. Sema Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, na kwa upendo wa Mungu Baba alikutuma Yesu Kristo duniani ili kutafuta na kuokoa kilichopotea. Mimi ni mojawapo, e Bwana. Nimepotea, niko mbali na uso wako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu. Ninaomba uniokoe kutoka sasa. Na kupokea Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nifutie dhambi zangu kutoka sasa, na uniandike katika kitabu cha uzima na katika kitanga cha mikono yako. Asante Yesu kwa kuniokoa. Na namkataa shetani kutoka sasa. Shetani, mimi sio mali yako tena. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu. Sasa mimi ni mali yako. Unilinde na uniongoze. Uwe mwokozi wa maisha yangu siku zote na mchungaji wa maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo. Watu waseme amina. Tayari umeokoka. Na kutoka sasa, sawa sawa na kitabu cha Waebrania 1 mstari wa 14, malaika wanatumwa kwa ajili ya kukulinda. Malaika wanatumwa kwa ajili ya kukulinda. Asema, je, hao sio roho waliotumwa kwa wale wanaorithi wokovu? Wokovu aliofia ni mwingine, sisi kwa imani ndio tunaurithi. Hongera sana. Natamka baraka, nakataa kisasi, nakataa nguvu za kurudishwa nyuma, na achilia ulinzi juu yako kutoka sasa katika jina la Yesu Kristo Bwana. Amen. Unaweza ukarudi taratibu wakati nakuja kuomba sasa. Na mikono yako. Baba Mungu mtakatifu, uliye juu ya makerubi, uliye juu ya maserafi, uliye juu ya wazee 24 na wenye uhai wanne, wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Tazama, tuko mbele ya viwanja hivi vya nguzo 8 hapa wilaya ya Maswa. Ninakusihi Bwana, watu wako wamekuja. Ni kwa mkono wako pekee ndio naweza kuwagusa na kuwafungua watu walio na mateso, watu walio na shida, walio na maumivu kwenye viuno vyao, viungo vyao, macho yao, miguu yao, wenye mashida ya fahamu zao, waliochanganyikiwa, wengine wakafanywa kuwa vichaa, wengine wakafanywa kuwa wenda wazimu. Mungu, katika jina la Yesu, kama nilivyoomba nikakuomba kwamba ushuke, fungua mbingu sasa, ukawaguse mmoja baada ya mwingine. Ninaomba utukufu wako ushuke Bwana, na inijulikane ni wewe Bwana ndiye Mungu uliye hai, ndiye uliyeziumba mbingu na nchi. Katika jina la Yesu Kristo ninaamuru, kuna watu ambao wana majini na yale majini wameachiliwa, yale majini kazi yao yamewaharibia njia zao. Nisikilize polepole pole. Kuna majini yaliyoachiliwa kwenye maanga na yakawapata watu ambao wale watu majini yale yamewasababisha wale watu maisha yakawa magumu. Yale majini yameharibu uchumi wa watu, yale majini yameharibu ndoa za watu, yale majini yameharibu uzao wa watu, yale majini yameharibu hata vijana. Nasema yale majini, kuna majini 7 naona ndani ya mtu yamekaa kwenye anga ya kuvuruga njia zako. Baba, katika jina la Yesu, weza na mamlaka na wewe umetupa uwezo na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za majini. Enyi wakuu wa majini, ufalme wa majini uliokaa kwenye nao, uliokaa kwenye kiuno, uliokaa kwenye uchumi wa mtu huyu, uliokaa kwenye anga lake, nasema na majini, wewe majini, the mighty name of Jesus, na kuteketeza kwenye ili anga, na kuteketeza kwa hao watu, na kuteketeza kwenye maisha yao. Achilia uchumi wao, majini ya kichawi, majini ya laana, majini ya mauti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, achilia watu. The mighty name of Jesus.
Kila aliyefungwa, aliyefungwa fahamu wake, aliyefungwa watoto wake, aliyefungwa watoto wake, wakasambaratishwa mbali, hawakumbuki nyumbani, na haribu ya roho in the mighty name of Jesus. Kila roho, kuna watu wanatumikishwa kama msukule. Usiku wanapolala wanajikuta wanaota ndoto mbaya, wako mashambani, wengine wako porini, wengine wako baharini. Nasema wale ambao wamekamatwa kama msukule, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na amuru kutoka sasa, na achilia malaika wawafuatilia hao watu mahali walipokamatwa kwenye mapango, waliowekwa kwenye njia panda, waliowekwa misituni, waliowekwa kwenye mapori, wa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, come out! Natuma moto, natuma moto, natuma moto, moto wa Mungu aliye hai kuteketeza roho za kiganga, roho za kichawi zilizopandwa kwenye mioyo ya watu. Hallelujah! In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Walionenewa kafara, walionenewa wafe kabla mwaka hujaisha, walionenewa kafara, nasema roho ya mauti, nasema roho ya mauti, roho ya ajali, roho ya ajali, roho ya ajali, roho ya ajali, roho ya mauti, in the mighty name of Jesus. Magonjwa, nasema na magonjwa, nasema magonjwa, mateso ya magonjwa, achilia miili ya watu hawa. Mateso ya magonjwa, achilia miili ya watu hawa. Nasema mateso ya magonjwa, achilia miili ya watu hawa, in the mighty name of Jesus. Kila aliye na teso la figo, teso la figo, kuna mtu ana shida ya figo, kuna mtu ana shida ya figo, in the mighty name of Jesus. Kuna mtu ana pressure, kuna mtu ana shida ya pressure, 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 in the mighty name of Jesus. Come out, come out, come out. Roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuchanganyikiwa, roho iliyotupiwa ya kuchanganyikiwa, in the mighty name of Jesus. Come out. Achilia miili ya watu hawa, achilia nafsi zao, achilia maisha yao kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kufungua na kukuweka huru. Nisikilize, kuna watu ambao wanasumbuliwa na kisukari. Kuna watu wanasumbuliwa na kisukari, hiyo namba moja. Kuna watu wanasumbuliwa na pressure, hao ni namba mbili. Kuna watu ambao wana madonda ya tumbo, wanasumbuliwa na madonda ya tumbo. Na kuna watu ambao wana magonjwa sugu, magonjwa sugu. Namba tano, kuna watu ambao wana kensa. Kuna watu ambao wanateseka na kensa. Na kuamuru sasa, njoo hapa. Wewe ambao nimetaja magonjwa hayo matano, njoo mahali hapa. Njoo mahali hapa haraka sana. Kuna watu wana kisukari, wana shida ya kisukari, wanajaribu kukibalansisha lakini kinakataa. Kisukari. Kuna mtu ambaye ana shida ya vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo. Na mwingine ana mateso sugu ambaye hata hawezi kuelezeka. Na mwingine ana kensa, mwingine ana kensa. Nimeita hayo magrupu matano. Tafadhali kuwa mwaminifu, maana nguvu ya Mungu inatembea mahali hapa. Karabasha kandaraboshi kandarabaloria tama ndarabolota saka ndaraboshi kandarabalo ndaraboria tamasaka ndaraboria tamasokoboshi. Kila roho ya kisukari, kila roho ya pressure, kila roho ya pressure, ninakuamuru pressure, pressure, yes, ninakuamuru pressure, ninakuamuru madonda ya tumbo, madonda ya tumbo. Shika mahali ambapo najua kuna shida, waamuru kutoka sasa. Pressure, madonda ya tumbo, kisukari, kansa, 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 kansa. Sikia neno la Mungu. Kansa, yeyuka. In the mighty name of Jesus, yeyuka. Mauti ya kansa, ondoka kwa wana wa Mungu, ondoka kwenye miili yao, ondoka kwenye vizazi vyao, ondoka kwenye matiti yao, ondoka kwenye sehemu za siri. Kansa, get out, get out, get out. The mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus.
Mateso ya vidonda vya tumbo, mateso ya vidonda vya tumbo, achilia miili ya wana wa Mungu, achilia miili ya wana wa Mungu. In the mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus. Kila mateso, mateso sugu, mateso ya kuchanganyikiwa, mateso ya kuchanganyikiwa, mateso sugu, in the mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus. Come out! Natangaza uhuru katika jina la Yesu. Natangaza uzima katika jina la Yesu. Na kutakasa kwa jina la Yesu Kristo. Cancer bye bye. Vidonda vya tumbo bye bye. Pressure bye bye. Cancer bye bye. In the mighty name of Jesus. Kisukari bye bye. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuwafungua watoto wako, na kutoka sasa fahamu zao zimetakaswa. Inua mikono yako mpaka kule juu. Inua mikono yako mpaka juu. Baba, wale ambao walilaaniwa kwa sababu moja au nyingine, ninatubu Bwana, naomba wasamehe kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo ambayo ilimwagika pale msalabani. Ninaomba kutoka sasa wale waliolaaniwa, wakalaaniwa njia zao, wakalaaniwa na wachawi, wakalaaniwa na waganga, wakalaaniwa na maisha yao, na wengine wakawa wanakufa, wengine wanaharibikiwa uchumi wao. Baba, natamka uzima, natamka baraka. Walio wagonjwa manyumbani, natamka kufunguliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wale waliolaaniwa, nasema laana haipo tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wale waliozuiliwa mali zao, kwa jina la Yesu pokea mali kwa jina la Yesu. Pokea ufahamu mpya wa kubarikiwa kwa jina la Yesu. Na wabariki wana wa Mungu, na bariki vizazi vyao, na bariki kazi ya mikono yao, na bariki maisha yao, na bariki miili yao. Mauti ondoka, hautasimama juu ya nyumba zao, wala wenye miji yao, wala kazi zao, wala huduma zao, katika jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi. Jesus. Na imekuwa, nakwambia, na imekuwa kwa jina la Yesu. Waliokuwa na pressure, pressure bye bye. Waliokuwa na kisukari, kisukari bye bye. Wenye vidonda vya tumbo bye bye. Wenye kansa bye bye. Yesu yu hai. Yesu yu hai. Yesu Kristo yu hai.
Yesu juu. Yesu juu. Yesu juu. Yeah! Wote punga namna hii. Punga juu. Twende 1, 2, 3. Twende 1, 2, 3. Twende 1, 2, 3, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tunamwinua Yesu. Inua Yesu. Inua Yesu. Inua Yesu. Inua Yesu. Bariki Yesu. Bariki Yesu.